Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale maswala ya kandanda ama maswala ya kabumbu Tanzania kimataifa pamoja na kimataifa. Basi unapata hapa katika channel yako hii habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umesubscribe, yani umeingia umegusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification, itakupatia habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako hii pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umesubscribe, yani umegusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na umegusa kialama cha kengele pembeni ya neno subscribe, basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo itadondoka humu ndani, basi kama utakuwa umesubscribe utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo, na wewe uweze kuenjoy na habari za michezo na burudani ambazo ni moto moto. E bwana, kunako klabu ya wekundu Msimbazi Simba, huku Zadi Simba mambo yamezidi kupamba moto ama mambo yameendelea kuiva jinsi wanasimba wenyewe wanavyoitazama klabu yao, huku wakiwa kileleni katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara maarufu kama NBC kwa kupata ushindi wa mechi mbili walizocheza. Uongozi wa Simba umesema wanakiamini kikosi walichonacho kitapambana na kuwafuta machozi. Hivyo viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wameweka wazi kwamba wanakiamini kikosi ambacho walichonacho ama wanawaamini wachezaji ambao wamewasajili katika msimu huu wa 24 na 25, na msimu huu basi Simba itafanya mambo makubwa katika ligi, katika michezo ya ligi ama katika ligi kuu ya NBC pamoja na ile michezo ya kimataifa ambapo Simba wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Basi hiyo ni message kutoka katika uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ilikuwa inacheza mechi ya kirafiki ama Simba imecheza mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya Al Hilal kutoka Sudani ili kujiimarisha kuelekea mchezo wake wa kombe la shirikisho Afrika utakaochezwa ugenini Septemba 13 mwaka huu. Kwa hivyo Simba walicheza mchezo kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani ili kuweza kujiimarisha na kujiweka sawa kuwafuata hao Al Hilal Tripoli ya nchini Libya, mchezo ambao utachezwa Septemba 13 mwaka huu, ikiwa ni kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Mnyama atawafuata Al Hilal Tripoli ya Libya na baadaye atarejea nyumbani kwa ajili ya mchezo wa marudiano utakaochezwa Septemba 20 mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Baada ya Simba kucheza Septemba 13 huko nchini Tripoli, Libya, basi Simba watarejea nyumbani Tanzania na kuwasubiri hao Al Hilal Tripoli ya Libya Septemba 20, yani tarehe 20 mwaka huu, watawakaribisha pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema timu yao imeshaanza kuwapa matunda na wanaamini wachezaji wataendelea kuwapa furaha katika michezo inayokuja. Ahmed Ali amesema kila mchezaji anafahamu kiu walionayo mashabiki na wanachama wa Simba, hivyo jukumu lao ni kupambana na kusaka ushindi katika kila michezo ambayo Simba wanashuka dimbani. Ahmed Ali amesema tuna wachezaji wazuri na wakubwa, wanajua wanatakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Pia Tuna benchi la ufundi ambalo limetimia kwa ajili ya kuhakikisha malengo ya klabu yanafikia, alisema Ahmed Ally alipokuwa anazungumza baada ya matokeo ya 1-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Ahmed Ally aliongeza amejipanga kukutana na ushindani katika kila mechi kwa sababu wanajua timu zote zinahitaji kujiweka kwenye nafasi salama kwa kushinda michezo ya mzunguko wa kwanza. Simba ilianza msimu huu kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na mchezo wake wa pili ikawafunga Fountain Gate pia kwa mabao 4-0. Na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel hii pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku, kila saa na kila dakika. Nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara inashikiliwa na Singida Black Star wenye pointi ikifuatiwa na Mashujaa ya Kigoma iliyokusanyia pointi 4, wakati Yanga inafuatia ikiwa na pointi 3. Pointi 3. Basi hii ni Simba ambayo kila mwana Simba anahitaji kwa ajili ya kuona inafanya nini katika matokeo. Kumbuka Simba wamekosa taji takriban misimu mitatu hivi, na msimu huu wamefanya usajili wa nguvu kuhakikisha kwamba wanarejesha ile Simba ya kimataifa na Simba ya ufalme wa ndani. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba kwa Simba hii mashabiki watafurahi wenyewe. Basi hii ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Ahmed Ally kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakae kwa kutulia na kuisapoti timu kwamba watafurahi wenyewe na mambo mazuri yanakuja, na amewahakikishia wachezaji ambao wamewasajili msimu huu na benchi zima la ufundi basi watakwenda kufanya makubwa hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kusitu kama huja subscribe basi na kuomba ingia gusa neno subscribe hapo pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele ambayo ni notification itakupatia, ili tukidondo kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kupata habari hiyo kama utakuwa umesubscribe na kugusa neno na kugusa kialama cha kengele. Basi na kuomba kwa sasa subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu moto moto ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wa channel hii pendwa habari za michezo na burudani. Cha msingi tu uendelee kutufuatilia siku hadi siku, isipite hujachungulia katika channel hii yako ya habari za michezo na burudani, kwa sababu kila siku tunashusha habari mpya mpya. Leo tulikuwa na tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Ahmed Ally akiwaambia wana Simba wafurahi wenyewe kwa sababu msimu huu kuna timu imara. Simba wana timu imara ambayo itafanya vizuri katika michezo ya ligi na michezo ya kimataifa pia, na tayari imeshaonyesha mwanga mzuri katika michezo ya ligi wakishinda michezo miwili mfululizo, mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United na mchezo wa pili dhidi ya Fountain Gate, na kufunga mabao 7 katika michezo miwili na pasipo kuruhusu bao lolote. Hivyo matokeo haya yamempa kiburi Ahmed Ally na kusema kwamba msimu huu Simba ina timu nzuri, inachotakiwa mashabiki na wanachama kuwaunga mkono wachezaji na viongozi pia, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na wanakuwa kitu kimoja ili waweze kupambana na kufanya vizuri katika msimu huu wa 24 na 25 katika ligi na michuano ya kimataifa pia. Kumbuka Simba wanashiriki kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika na wanaanzia second stage na Al Hilal Tripoli ya Libya, mchezo ambao utachezwa Septemba 13 ama mwezi huu tarehe 13 huko nchini Libya, ambapo Simba Wataanzia ugenini na mchezo wa marejeano utachezwa Septemba 20, yaani tarehe 20 mwezi huu katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivyo Ahmed Ally amewaambia wanachama na mashabiki waweze kuisapoti timu nje ya uwanja na ndani ya uwanja ili waweze kufanya vizuri katika kampeni yao ya kuirejesha Simba katika ufalme wake. Basi nakuomba subscribe, gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kila machi kingine ambayo ni notification itakupatia wewe ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. Kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu kila siku, kila saa na kila dakika. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.